Hello, hamjambo. Karibu katika channel yangu ya Mum Roshelles Jiko. Kama wewe ni mgeni katika channel yangu, I'm glad to have you in. Ukubali kubonyeza kengele, usubscribe na ulike hii video na ushare, sawa? Okay? Leo nataka kuwafunza jinsi ya kudondoa, inaitwa nini? Kudondoa minji na kuichemsha, okay? Vile nilikwambia hapo awali, Kiswahili changu si cha Wakosti, so nitakuchukua step by step. So twendeni katika jikoni mwangu nionyeshe vile naenda kutengeza. Mwa, twende.
Hapa niko na minji, kikwenyu nikidhani mwaita njegere, I don't know. But sasa nataka kuidondoa, kisha nikimaliza kudondoa nirejee niwaonyeshe zile nimetoa. Na kama unavyoona minji zangu ziko nono, ziko green, ziko healthy. So nitadondoa then nije. Kama unavyoona nimemaliza kudondoa na haya ndio mapato. Nimepata kama lita 2 hivi ya ama kilo 2 hivi ya minji, okay? So naenda kuosha then twende na nyinyi jikoni niwaonyeshe jinsi ya kuchemsha. Hapa nimewasha jiko, naekelea sufuria yangu na nitatumia lita 1 ya maji kama unavyoona. Na ukipenda njegere ama minji zako zisiwe color brown after kuchemsha, zibaki na ile color green, ningeomba uweke chumvi. Hapa nitatumia kijiko kimoja cha chakula cha chumvi. Nitakoroga, umake sure umekoroga vizuri kama unavyoona. Kisha nitaweka minji zangu. Nitakoroga vizuri, nifunike, niache zichemke kwa dakika kama 10. Na dakika 10 imeisha, na kama unavyoona minji zangu zimeiva vizuri na zimechemka. Nitatoa maji, na ukiangalia hapa minji zangu ziko color green, zimeiva vizuri, ni nono. Na sasa nitakupeleka jinsi ya kutengeza biriani. Hapa nitawasha jiko langu, nitaekelea sufuria, na kama unavyoelewa maisha yamekuwa magumu mpaka bei ya mafuta iko juu. Sasa nitatumia mafuta haya magumu. Okay? Kabla hiyo mafuta yayeyuke, nitakuonyesha kenye natumia. So hapa niko na mchele, nimepima lita 1 ya mchele. Niko na curry powder, niko na turmeric, niko na minji zangu kama unavyoona. Nitatumia black pepper na sio karatasi nyeusi. Na hapa niko na cumin. Sijui kwa kuziita kwa lugha ya Kiswahili. Hapa pia niko na chumvi. Kwa hivyo unaweza comment hapo chini uniambie mwaziita vipi. So nitaanza kuweka minji na mafuta yangu ni moto, uchunge kutokuchomeka, okay? Ukifanya hii process. Na kama unavyoona Juma, minji zangu zimeiva, hapa ndio nitaanza kuweka spices. Nitaweka kijiko kimoja cha chai cha cumin, kwota kijiko cha chai cha black pepper, nitaweka turmeric kijiko kimoja cha chai, nitaweka curry powder kijiko kimoja cha chai, nirudi nikoroge kusudi zisiweze kushika kwenye safuria ama sufuria. Kiswahili nacho. Kisha nitaweka mchele wangu, nimeshauosha, sasa nitauweka hapo. Nitakoroga. Nikisha maliza kukoroga, nitaufunika, no, nitaongeza kwanza chumvi kiasi kidogo, kama kijiko kimoja hivi cha chakula. Nitafunika for 10 minutes then 30 seconds, alafu nirudi.
Nitapima vile nimepima mchele lita 1, nitapima maji lita 2. Ndio mchele wangu utoke ukiwa moja moja, usiwe njeri ama mchele wa Ukikuyu. So hapa nitaka kutia maji na niko na lita 1 ya maji, nitaweka lita nyingine. And then nitakoroga, nifunike, nitarudi after dakika 10, utakuwa umeshaiva vizuri. Na kama unavyoona mchele wangu umeiva, nataka kutoa. Wow, wanukia vizuri nakwambia. Sasa nitapakua niweze kuonja, lakini nitaka muone vile huo mchele wakaa. Wanukia utamu. Na huu ndio twaita nini? Mchele chemsha biriani. Tutaita hivyo ama nitaita vipi? Ebu Wakosti mniambie, Watanzania, Wakosti, whoever mwenye anajua kuyatamka. So hapo ndo twatengeza hivi mchele biriani, chemsha biriani, okay? Like hii video, share na subscribe, na ninawapenda wote. Mwah.